Sisi tunaruhusu. Basi tunamaliza. Nilikuwa mwanzo nimaliza, lakini nikaingia. Kwa hiyo nilitaka hili mlijue, kwa hii ndio jamii yetu sisi tulikuwa nayo, na tunaamini viongozi wetu washaona hatari ya hii. Alipata kumuuliza katika si Muislamu, kaniambia Mohamed, unaandika kadha wa kadha wa kadha. Mimi nataka nikuulize swali, mathalan nyinyi mliokuwa kwenye sehemu yetu, mmeshika serikali wengi, mmeshika baraza la mitihani, msingefanya kama tulivyofanya sisi au tunavyofanya sisi? Kwani usilaumu tu, hebu jitizame na wewe nafsi yako. Mimi nilimtizama nikamwambia, kama ningeweza mimi ningekuambia, lakini siwezi kuapa kwa jambo dogo dogo kama hili. Mimi nitakwambia hakuna Muislamu anaweza kufanya hivyo. Akakaa kwenye nafasi akamdhulumu Mkristo, hakuna. Na nitakwambia nini sababu yako, hakuna, hawezi kufanya hivyo, kwa sababu akifanya hivyo atakuwa amekwenda kinyume ya amri ya Allah, na ni uovu mkubwa. Mwenyezi Mungu amekataza dhulma. Allah amekataza amekatazia yeye mwenyewe na akakatazia sisi usidhulumu, na akaongeza wala usikubali kudhulumiwa. Sisi tungekamata hizo nafasi mlizoshika nyinyi LECTA, hakuna Mkristo ambaye hapa Ilala kuna historia nzuri sana, ningependa muijue. Nadhani najua makaburi ya Ilala. Katika makaburi ya Ilala pale kuna familia moja maarufu katika historia ya Tanganyika. Historia yao inakwenda zaidi ya miaka 100. Wamezikwa pale, wamezikwa sababu maarufu, na wamezikwa wengine katika familia yao watu kawaida. Pale kazikwa mtu mmoja anaitwa Mohosh Shangaa. Mohosh Shangaa huyu alikuwa chifu, jina lake Mohosh Shangani ni sehemu kutoka Afrika ya Kusini, na vile vile ni kabila Shangaa. Hawa walikuja German Ost Africa 1800 mwishoni. Huyu Mohosh alikuja kaongozana na Mjerumani anaitwa Von Wissmann. Huyu Von Wissmann ana historia ndefu katika Tanganyika hii. Yeye aliletwa hapa baada ya makubaliano ya Berlin 1884. Wajerumani wao walichagua sehemu hii ndio nchi yao, wakaipa jina German Ost Africa, lakini wazee wetu walikataa kukubali kutawaliwa na Wajerumani, walinyanyua silaha dhidi. Kwa hiyo yeye Von Wissmann akaenda Mozambiki kutafuta jeshi la wazungu, na alikuwa tayari kuchukua jeshi la wandugu wa Sudani kuja hapa kupambana na babu zetu ili nchi itulie, na vita vilikuwa vikali sana. Kwa hiyo historia ya Zote ni kukataa dhulma, na makaburi ya Wajerumani waliouliwa na babu zetu waliouliwa walionyongwa na Wajerumani yote yapo katika sehemu zetu za Uislamu. Wamishonari walikuwa wamefanikiwa kuwatuliza wafuasi wao wasinyanyue silaha dhidi ya serikali. Sasa itakushangaza sana, na hili swali kila siku mimi nalipata. Hawa Wazulu wamekuja huku kwetu, baadhi yao walikuwa Waislamu. Sasa Chief Mohoshi Angami yeye alipofika hapa kapigana vita vyote hivyo dhidi ya wananchi, yeye akiwa anaiongoza jeshi la Wazulu 400 na wengine wanasema walikuwa 600, lakini kauli yenye nguvu ni kuwa walikuwa Wazulu 400 na vita vyote walishinda. Pale ndipo alipozikwa makaburi ya Waislamu. Na huyu Mohoshi alikuwa na watoto wanne. Kuna mmoja alikuwa, wawili walikuja hapa tayari washazaliwa Mozambiki, na wengine nadhani wawili walikuwa walizaliwa hapa Tanganyika. Alikuwa na mwanaye anaitwa Thomas Plantan, amezikwa pale, na alikuwa na mwanaye mwingine anaitwa Schneider Plantan, amezikwa pale. Alikuwa na mwingine anaitwa Ramadhani Machado Plantan, amezikwa pale. Nataka nieleze ya majina kwa sababu Uislamu unakuwa na majina yake. Huyu Thomas Plantan jina lake ni Saud Thomas Saud Plantan. Schneider jina lake ni Schneider Abdullahi Plantan. Hapo na huyu Ramadhani Machado Plantan. Mwalimu wangu katika historia hii mimi anaitwa Bi Maunda Plantan. Yeye ukienda nyumbani kwake utamkuta amekaa na vitabu vyake vya dua anasoma, mtu mzima sana. Bi Maunda yeye ndiyo kanihadithia mengi ya wazee wake. Sasa basi, nataka nimtaje huyu mtu mmoja, Schneider Abdullahi Plantan. Ilikuwa hawa kwa kuwa baba yao yuko kwenye jeshi la Kijerumani, kwa hiyo wakiliita German Constabulary. Akizaliwa mtoto pale hospitali, wao ndio wanatoa jina ya mtoto. Wajerumani wenyewe ndio wanasaidia. Basi hawakuwa na fikra kuwa wataondoka hapa, wakataka waibadilishe nchi. Kwa hiyo mtoto anapewa jina, wewe jina lako Schneider. Akiwa nyumbani babake anasema Schneider gani? Huyu Schneider huyu Mkristo, huyu jina lake Abdullahi. Kwa nyumbani unamjua kwa jina la Abdullahi, lakini vyeti vyake vyote anatumia Schneider. Nadhani mnasikia jina la Sykes, maarufu jina la Sykes, wamefanya makubwa katika nchi hii. Yeye akazaliwa kwenye kambi ya jeshi, kambi huyu jina lake Flight. Kwa nyumbani baba sema Flight gani, jina lake Cloud. Na hawa huwezi kujua majina yao mpaka utakapokwenda pale kwenye kaburi lao, ndio utakuta ile jina limeandikwa pale. Lakini bahati mbaya.